Ili nyumba iwe imara, lazima iwe na msingi imara. Vivyo hivyo, kama unahitaji kupata mafanikio makubwa, huna budi kuweka msingi imara. Leo tutakwenda kuangalia misingi minne imara ya mafanikio. Kwanza, tambua unachokifanya. Unafanya nini? Shughuli gani unafanya? Ukishatambua hiyo, basi ongeza juhudi na bidii katika hiyo shughuli unayoifanya kwa kuwa umeshaitambua. Mbili, amini katika unachokifanya. Amini kwamba hiyo shughuli unayofanya, hicho kitu unachokifanya, hiyo huduma unayofanya inaweza kukuvusha kutoka kwenye maskini mpaka kwenye mafanikio makubwa sana. Amini hicho kitu unachokifanya. Amini hiyo huduma unayoifanya. Tatu, ipende hiyo huduma unayofanya au hiyo kazi unayoifanya. Kuipenda kazi au huduma unayofanya ndio chanzo cha mafanikio yako. Huwezi kufanikiwa kama huipendi hiyo huduma au kazi unayofanya. Lazima uipende ndipo utaweza kufanikiwa. Nne, simamia hiyo kazi kwa moyo wako wote. Ipende, ithamini, iboreshe kila kukicha. Tafuta elimu kuhusu hiyo shughuli au huduma unayofanya. Hakikisha kila siku unaiupdate hiyo shughuli unayofanya ili iweze kuendana na nyakati. Kumbuka kila siku dunia inabadilika, systems inabadilika. Hakikisha kila siku na hiyo huduma unayofanya au kazi unayofanya inabadilika kuendana na wakati. Usipobadilika utajikuta huduma yako imebaki ni ya kizamani zamani, wakati watu wanapenda kwenda kisasa zaidi. Hakikisha unatafuta maarifa kuhusu huduma yako ili uweze kuwa mbobezi katika hiyo huduma au kazi unayofanya. Asante sana.